بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Jambo ambalo sina budi kulitanguliza ni wasia Waislamu ambao nakuhusieni, kadhalika nikiihusia nafsi yangu, sote Waislamu tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala, tuwe ni wenye kusikia na kutii, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almaut, almaut ibadallah, fala ilaha illa Allah waliyul amri والتدبير وإليه المرجع والمصير. كتب على نفسه البقاء وعلى خلقه الفناء، فهو الحي الباقي الذي لا يموت والإنس والجن يموتون. Ashukuriwe Allah. Ndugu zangu Waislamu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Yeye ndo mwenye kutawalia amri, yeye ndo mwenye kuongoza mambo yote na kuendesha mambo yote. Wa ilaihi almarji'u walmasir, na kwake Allah ndugu zangu, taka usitaki, ndio marejeo yetu sote kwa ujumla. Kataba ala nafsihi albaqa, ameandika kwamba atakayebaki daima milele na milele ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala khalqihi alfana, na ameshaandika ndugu zangu kwamba viumbe vyote vina siku ya kuondoka.
Vitakwisha, vitaondoka katika ardhi hii. Fahuwa alhayyu albaqi, yeye ndiye aliyekuwa hai, ndiye atakayebaki. Alladhi la yamut, peke yake haguswi na kifo. Wal insu wal jinnu yamutun, ama binadamu, majini, viumbe vyote vitaondoka katika hii ardhi. Qala ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Haya ni maandishi yake Allah, maneno yake Allah, ndugu zangu Waislamu, kwamba kila nafsi itaonja kifo. Jifanye kama kwamba wewe hauhusiki, jifanye kama kwamba wewe umesahaulika, lakini iko siku tu kifo kitakuvamia, ndugu yangu Muislamu. Ibadallah, waja wa Allah, idha hadara almaut, kifo kinapomfikia mmoja wetu, la yaqwa ahadun ala taghyiri waqtihi au taajilihi, kinapohudhuria, kinapomfikia mmoja wetu kifo, kinapofikia kifo, ndugu zangu, hakuna mwenye nguvu anaweza akabadili wakati, au hakuna mwenye uwezo anaweza akachelewesha. Hakuna. Utaondoka tu ndugu yangu Muislamu, hakuna mwenye anaweza hata akachelewesha. Liyatadaraka ma fatahu wa ya'mala saliha, hakuna mwenye uwezo kwamba anaweza akachelewesha akageuza ili apate ingalao fursa ndogo ya kudiriki muda uliompita yupo katika maasi. Sasa apate fursa dakika za mwisho za kuyafanya mazuri yanaweza kamfaa mbele ya Allah. Hakuna huyo muda. Fakam, wangapi ndugu zangu Waislamu, min amwatin, katika wale waliokufa tayari wameshalazwa huko, kanu an dhikri llahi wa an ibadatihi mu'ridin. Wangapi ndugu zangu ambao walikuwa kunako utajo wake Allah tabaraka wa taala, kunako ibada ya Allah walikuwa wanapuuza, leo wameshalazwa huko, hawana la kusema, wameshangaa. Wa fi lahwi wallaibi munghamisin, walikuwa wamezamilia katika mambo ya upuuzi na mchezo, wamezama katika mambo kama vile hayo. Wa fi maladhatihim ghariqina ghafilin, katika mambo ya starehe za anasa za kidunia za kumwasi Allah, walikuwa wamezamilia, wameghafilika, wakajisahau. Leo tunaongea wameshaingia huko kwenye orodha, ndugu zangu Waislamu. Ibadallah, waja wa Allah, yastadhinu almautu ala alaqil. Fata vizuri haya maneno ndugu yangu Muislamu. Wallahi ndugu zangu, kifo kinapofika kwa mtu mwenye akili, yule aliyekaa anajua ya kwamba iko siku ataondoka, yule aliyeesha anajua ya kwamba kuna siku ataondoka, akafanya maandalizi, basi huyo kifo kinapomjia kina kama kwamba kinaomba ruhusa, maana kinajua huyu mtu hana wasiwasi, ameshajipanga. Wayadfa'u albaba ala alghafil, lakini kifo kinapomjia yule aliyoghafilika ni kama kwamba kinaingia kwa nguvu na kuusukuma mlango, yani mtu anashtuka ghafla, malakul mauti amesimama mbele yake. Fa idha bihi la yatamanna illa sa'atan fi dunya, hapo ndo utamwona mwanadamu anaanza kuhangaika, hakuna ambacho atachotamani katika huyo muda isipokuwa apewe ingalao saa moja tu katika hii dunia, liyuhsina wa yusliha wa yabdhula fi sabilillah, ili ayafanye sasa mazuri, ili arekebeshe yale aliyofanya, ili ajitolee katika mambo katika njia ya Allah. Wakati wa mwisho ndio unamwona mtu anahangaika. Allah anatoa tangazo, ndugu zangu Waislamu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza vizuri ya maneno. Hatta idha jaa ahadahumul maut madha yaqul qala rabbi irji'un. Mahangaiko sa binadamu anatapatapa, anahangaika. Hatta Anasema mpaka mauti yanapomfikia mmoja wao, amezubaa, ameishi duniani kajisahau, hajitambui kwamba iko siku ataondoka, anafanya vurugu anavyotaka. Kifo kikifika, qala rabbi irji'un, kelele zinaanza, Allah naomba unirudishe, la'alli a'malu salihan fima tarakt, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Dakika za mwisho sasa ndo mwanadamu anakuwa anamuomba Allah, Rabbi irjiuni, Allah usiniue sasa hivi, nirudishe duniani, la'alli a'malu salihan, nitaenda nikafanya mazuri Allah, nitarekebisha, nitatubia, nitaacha zinaa, nitaacha ushirikina, nitakuwa msalihina mzuri, nitajitolea. La'alli a'malu salihan fima taraktu, yote niliyoyaacha nitayafanya Allah. Kalla, unaambiwa hapana. Hayo ni maneno tu mtu anayasema kuogopa kifo. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun, huko mbele huko kuna maisha ya kibarzakhi, maisha baina ya dunia na peponi au motoni, maisha ya kibarzakhi, maisha ya kaburini. Hujui Muislamu utapiga miaka mingapi huko. Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, anatukumbusha faqad jaa fil athari, imepokelewa katika athari ndugu zangu, anna malakal mauti, siku moja malaika wa mauti, malakul maut, dakhala ala Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, aliingia nyumbani kwa mtume nabii Nabiullahi Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam. Unajua, kwa mfalme alikuwa ni nabii na ni mfalme, huwezi ukaingia bila ruhusa, lazima uwe na audience, lazima utapitia majeshi na majeshi mpaka umfikie mfalme, sio jambo lepesi. Lakini malakul mauti ghafla, Mtume Daudi anamuona mtu anasimama mbele yake, akashangaa, akashtuka, wewe umekujaje? Umepita wapi? Imekuwaje mpaka ufike mbele yangu? Hakuna ruhusa, hakuna audience, sitakuruhusu wewe. Man anta, wewe ni nani? Sikiliza majibu. Faqal malakul maut akajibu, ana man la yahabu lmuluk. Kama ulikuwa unijui mimi ndio yule ambaye siogopaji wafalme, siogopi mimi wafalme. Wala tumnau minhu alqusur, mimi ni yule ambaye kuta maportae mamambo materio durable haviniziwi mimi kuingia napotaka mimi. Wala yakbalu rushwa, na mimi ndio yule ambaye sipokei rushwa. Eti utanipa pesa nibadilishe program? Hamna. Mtume Daudi alivyosikia hivyo akashtuka, fazia, alishtuka nabii. Qala fa idhan anta malakul maut, kwa hizo sifa nazosikia inaonekana sasa wewe ni malaika wa mauti. Qala naam, akamwambia ndiyo, mimi ndo mwenyewe huyo. Nabii akamwambia ataitani walam asta'id ba'd, lakini mbona umekuja mimi sijajiandaa? Mbona umekuja sijajiandaa? Qala malakul maut, akamwambia Nabiullahi Daud, ya Daud, ewe Nabii Daud, aina fulanun qaribuka, ndugu yako wa karibu yuko wapi? Haumkumbuke? Mat, sema ashakufa. Aina fulanun jaruka, ulikuwa na jirani yako anaitwa hivi na hivi, yuko wapi? Akasema mata, ashaga kufa. Qal malakul maut akamwambia, ama kana laka fi haulai ibratun litasta'id, hivi kwa wale waliotangulia, wale uliowazika, wengine waliugua ukawabeba kwenye mikono, mwenyewe unampeleka hospitali, anaumwa, unamuona mpaka nafsi inahama, labda iko mikononi mwako. Haikutosha vifo vya hao kuwa ni mawaidha kwako na wewe ujiandae. Sikiliza huyu ujumbe, watu wa Allah. Wangapi tunawazika ndugu zangu Waislamu? Haitoshi kuwa ni mawaidha kwangu mimi na wewe, ili turejee kwa Allah tabaraka wa taala. Malaika anamwambia haitoshi vifo, kifo cha ndugu yako, kifo cha jirani yako hakitoshi kuwa ni mawaidha ili wewe upate kujiandaa.
Nabii akakaa kimya, ndugu zangu. Fa fi hadhihi alqissa, katika kisa hichi ndugu zangu Waislamu, ibratun wa hikmatun adhimatun, mna mafunzo, mna hikma iliyokuwa kubwa. Linujaddida imanana billahi, ya kujifunza mimi na wewe tufanye vipya imani yetu kwa Allah. Walinukhalisa al-amala lahu wahdahu, na matendo yetu tuyaingize katika mlango wa ikhlas, tuyafanye kwa ajili yake Allah pekee. Walinahrisu ala ziyada, na kila mmoja ndugu zangu, sikiliza maneno, kila mmoja ajihimize kuzidisha matendo yaliyokuwa mazuri. Walmudawamati ala taa, na sio kuzidisha tu, bali na kudumu katika matendo mazuri. Hatta walau biqalilin qalil, japo mazuri haya yawe ni madogo, lakini yatende na udumu kwayo, japo yawe madogo. Faqalilun daimun khairun min kathirin munqati, kwa kuwa mazuri japo yakiwa madogo, madogo yenye kudumu ni bora kuliko mazuri ambayo hayadumu. Unaanza ibada nyingi kisha unaishia njiani. Fanya ingalau ibada ndogo, lakini udumu katika hizo ibada. Falmautu qadimun ya ibadallah, falmautu qadimun ya ibadallah, falmautu qadimun ya ibadallah. Fahamu mja wa Allah kwamba kifo kinakuja, kifo kiko nyuma yako, kifo kimekufikia. Hata umejifanya kwamba wewe huhusiki, kifo kimekufikia mja wa Allah. Innaha alhaqiqatu alkubra, huu ndio uhakika wa hali ya juu ndugu zangu. Kullun ya Rabbi, kullu hayyin sayafna, itafikia siku kila chenye uhai, uhai utasimama, kitaondoka. Wa kullu jadidin sayabla, itafikia wakati kila kipya kitapauka. Wama haulai wama hiya illa lahadhatun wahida, mwanadamu tahamaki atajikuta katika muda mdogo tu, fi mithli ghamdati ain, kama vile kufumba macho na kufumbua Waislamu, au lahmati basar, kama vile kupepesa macho, kufumba na kufumbua. Takhruju fiha ruhu ila bari'iha, mwanadamu atajikuta roho imemtoka, inaelekea kwa mwenye nayo, inaelekea kwa yule aliyeiumba. Fa idha al-abdu fi idadi al-amwat, ghafla mja tahamaki anajikuta ameingia katika orodha ya wanaoitwa maiti. Ghafla Muislamu, wallahi, bila kujiandaa, bila kujitambua, mja anashangaa yani kwamba hivi ndio nimeondoka tayari. Ghafla unaingia katika orodha wenye kuitwa mauti, jina lako linapotea. Mshairi ndugu zangu analia, anasema ya nafsi tu, ya nafsu tubi, fa innal mauta qad hana wa'si hawa fa innal hawa ma zala fatana wa kullu yawmin lana mayitun nushayyi'uhu nansa bimasra'ihi athara mautana. Maneno ya mshairi anasema, analia, ya nafsu tubi, ewe nafsi yangu, kama una busara tubia haraka, kama una akili, kama unafahamu tubia haraka. Fa innal mauta qad hana, hakika kifo kimeshawasili. Waasil hawa, epukana na maasi, jitenge mbali na kumwasi Allah, achana na mambo ya tamaa. Fa innal hawa ma zala fatana, tamaa kila siku itakuingiza ndani ya fitna kubwa. Fi kulli yawmin, anasema mshairi, katika kila siku, lana maitun nushayi'uhu, jua haliwezi kuchomoza mpaka lizame, isipokuwa duniani kuna maiti tutaishindikiza tu, kuna maiti tutaishindikiza mpaka makaburini. Nansa bimasra'ihi athara mautana, lakini viumbe maskini Wakienda kumzika huyu wanasahau waliopita, unawaza kwamba hawakuwahi kuua. Na ndiye maana utakuta hata makaburini watu wanaeleza mipira, watu wanaeleza stori zingine zingine, hawajali kama kwamba wale waliozikwa pale walikuwa ni watu wajinga, walikuwa ni watu hawaelewi. Ibadallah, inna lilmauti sakarat. Fahamu ndugu yangu, sio kufa tu, lakini wakati wa kufa kuna misukosuko, kuna misukosuko ya kutolewa nafsi. Wa hadhihi sakarat, na sakara yule maumivu ya kutolewa nafsi, ndugu zangu, takhtalifu baina almu'mini walkafir walasi walkafir, yanatofautiana baina ya mwaminifu, yanatofautiana baina ya mtu aliyemwasi Allah, yanatofautiana na baina ya mtu kafiri. Fa amma almu'min, ama mwaminifu inapofikia siku yake ya mwisho, yule ambaye alijifahamu, yule ambaye alielewa kwa nini yuko duniani, wakati wake wa kufa, ndugu zangu, fa amma almu'minu qad wasafahum Allahu ta'ala, fa amma almu'minuna qad wasafahum Allahu ta'ala biqawlihi, waaminifu waliomjua Allah wakachunga sheria za Allah wakaelewa kwa nini wako duniani, wajua Allah, wakati wao wa kufa Allah anatupa sifa yao. Msikilize Qur'ani, Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Limadha? Alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Ya salam. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Hizo ni sifa za wale waja waliomjua Allah. Allah, kwa huruma wako tunakuomba siku ya kuchukua nafsi zetu uzichukue hali ya kuwa tuko waaminifu wenye kukujua ukweli wa kukujua, ya arhamar rahimin. Allah anawasifu anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale waja ambao wangaliki duniani walisema kwa maneno wakakubali ndani ya roho ya kwamba Allah, wewe ndiye Mola wetu. Thumma istaqamu, kisha wakabaki hapo hapo, hawakuyumba. Leo wako msikitini, kesho hawako. Hawakuyumba, leo wako kwenye swaumu, kesho kwenye zinaa. Hawakuyumba, leo wako kwenye tauhidi, kesho kwenye shirki. Thumma istaqamu, wakabaki na msimamo wa kumpenda na kumtii Allah na kufuata sunna za Mtume. Hao wakati wao wakufa, siku ya mwisho, tatanazalu alaihimul malaika. Allah anasema huteremkiwa na malaika, sio malaika umoja, malaika, kikosi cha malaika wanateremka. Ndugu zangu, kufanya nini? Wanakuja na maneno mawili. Kwanza, alla takhafu, kwamba msiokopi, msiokopi, wala tahzanu, wala msihuzunike. Wasiokopi nini? Unaambiwa wakati wa kufa usiokopi, huku kwenyewe unakwenda, maana hupajui, unakuwa na fikra nyingi, unajiwaza, nitaenda wapi? Nitapokelewa na nani? Nitapokelewa aje? Matokeo yatakuwa aje? Alla takhaf, la takhafu, usiokopi, tutakuwa pamoja na wewe katika msafara huku. Wala tahzanu, wala msihuzunike. Watoto mmewaacha duniani, unaona watoto wako bado wadogo, mimi nakufa, watakuwa maibobo barabarani hawa, watakuwa ombaomba. Nakwambia usihuzunike, Allah atawahifadhi nyuma yako. Wa abshiru biljanna, na wewe kunakokwenda tunakupa bishara njema, bonne nouvelle, habari njema. Wa abshiru biljanna, tunakupa bishara ya pepo. Allati kuntum tuaduna, ile pepo mlikuwa mnaahidiwa mgaliki duniani.
Malaika wanajitambulisha kwa lugha, ndugu zangu, ya kukutuliza roho, nahnu awliyaukum fi hayati dunya wa fil akhirah. Usituone hivi ndio mara ya kwanza unatuona sisi, tulikuwa marafiki zenu, bado mngaliki duniani na urafiki unaendelea mpaka huko akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, huko peponi mnakokwenda kuna mambo ambayo kila chenye nafsi zenu zitatamani mtakikuta huko. Walakum fiha ma tad'un, na kila mnachotaka mtakikuta. Nuzulan min ghafuri rahim, hiyo itakuwa ni zawadi, ni takrima kutoka kwa Bwana Al-Ghafur, mwingi wa msamaha, Rahim, mwingi wa huruma. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni sifa kwa wale waja ambao wataondoka katika ardhi hii hali ya kuwa wanamjua Allah. Wa amma alkafiruna walusat walasun, ama makafiri, watenda maasi, watenda madhambi. Fa akhbara Allahu ta'ala an halihim yau biqawlihi, Allah anatueleza hali yao wakati wa kufa. Sikiliza vizuri hapa Muislamu, chunga sana amri za Allah, chunga sana, utaibika wewe hata wakati wa kufa utahuzunishwa wewe. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim walau tara idh dhalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawm. Allahu akbar. Al-yawm tujzauna adhab al-hun bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqq wa bima kuntum an ayatihi tastakbirun. Surat Al-An'am aya 93. Allah tabaraka wa taala anatuambia hali ya wale waliomwasi Allah wakati wa kufa, matariku swala, wanaosali wanavyotaka mpaka nyumba ya Allah inawakosa, wako baba mjini ya Allah, anatolewa, anakabiriwa Allah. Allahu akbar. Muislamu haitiki nyumba ya Allah. Iko siku utajuta. Mtu anabunda bunda kwa wake za watu, anabunda bunda kwa wanaume za watu, wanawake wazinifu na wanaume wazinifu, washirikina, watenda maasi. Allah anasemaje? Walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati lmaut, ewe nabii wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laiti ungeliwaona watu madhalimu wakati wao wa kutolewa roho, wakati wa kutolewa roho. Walmalaikatu basitu aidihim, malaika wamesimama mbele yao wanawanyoshea mikono. Akhriju anfusakum, kama kwamba unaambiwa ing'oe wewe mwenyewe roho yako ikokote, ichomoe. Akhriju anfusakum, toeni leo roho zenu. Alyauma, leo leo leo, hiyo siku ipo ndugu yangu Muislamu. Alyauma tujzauna adhabal hun. Ya Allah tuhurumie na utusamehe arhamar rahimin. Alyauma tujzauna adhabal hun, leo mtalipwa adhabu ya fedheha. Qur'ani ndugu zangu muujiza. Kuna adhabun alim, kuna adhabun adhim, kuna adhabun muqim, kuna adhabun muhin. Ndio imetajwa hapa, ni adhabu ya fedheha, yani mtu roho inamtoka mpaka haja kubwa inapita kinywani, haja kubwa inapita kinywani. Adhab alhun, Allah anakuaibisha ungaliki duniani na mnavyolikanyaga amri zake Allah. Ittaqullah ibadallah, tumwokope Allah ndugu zangu, tumwokope Allah, tumwokope Allah. Alyawma tujzauna adhab alhun, leo mtalipwa adhabu ya fedheha. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaqi, kwa yale mlikuwa mnamzulia Allah ambayo sio ya ukweli. Wa kuntum an ayatihi tastakbiruna, hii ndio mbaya zaidi. Na haitoshi, mlikuwa mkisomewa aya za Allah mnafanya kibri. Mara ngapi ushaambiwa wewe Muislamu? Mara ngapi ushaambiwa Swala, swala, swala. Mara ngapi ushaambiwa acha zinaa? Mara ngapi ushaambiwa acha ushirikina? Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, mlikuwa kunako aya za Allah mnafanya kiburi, unaondoka duniani na fedheha. Na unajua dunia ya leo watu wanaambizana bana amekufa kifo kibaya mpaka haja kubwa imetoka kinywani. Faya ibadallah, waja Allah, nuqila anna sahabiya aljalil, imepokelewa kwamba sahaba mtukufu Abdurrahman ibn Sakhri Dausi Abu Hurairata radhiyallahu anhu baka fi maradhihi, alizidiwa na maradhi ndugu zangu, hali ikamoya nzito. Wakamwona Abdurrahman ibn Sakhri sahaba mtukufu Abu Huraira anadondoa machozi ndugu zangu Waislamu. Faqila lahu, watu wakamsogelea wakamwambia, ma yubkika, kitu gani kinakuuliza? Wewe ulikuwa ni sahaba wa Mtume, wewe ulizipokea hadithi nyingi, ni katika watatu wa kwanza kuwa na hadithi nyingi za Mtume, Abdurrahman ibn Sakhri Dausi, Abu Hurairata radhiyallahu anhu. Kitu gani kinachokuuliza wewe sahaba wa Mtume? Kitu gani kinachokuuliza muhadithi wa hali ya juu, katika watatu wa kwanza, wa pili, watatu, watu watatu wa mwanzo waliopokea mafundisho mengi kwa Mtume, huko wewe unalizwa na nini? Akawajibu faqala amma inni la abki ala dunyakum hadhihi, jamani, mimi mnavyoona nalia, sijalia kwa ajili ya hii dunia yenu ambayo mnapigania, sio juu ya dunia ambapo leo ukikosa kazi ndo msiba, lakini ukichelewa swala ni jambo la kawaida, ambapo leo ukifukuzwa kazini ndo msiba, lakini ukifanya zinaa ni jambo la kawaida, ambapo leo ukipatwa na matatizo ya kidunia ndo unahuzunika, ukimshirikisha Allah unaona ni jambo la kawaida, swala inakupita hutetereki, unaona ni jambo la kawaida. Anaambia mimi sijalia kwa ajili ya dunia yenu. Sasa unalizwa nani ewe sahaba wa Mtume? Akasema walakini abki ala bu'di safari, kinachoniliza mimi nataka kuanza msafara mrefu. Sahaba wa Islamu, sahaba wa Mtume anasikitika tena msafara mrefu. Fama baluna nahnu, ikiwa sahaba analia kwamba kifo anaona ni msafara mrefu, mimi na wewe tutakuwa na hali gani Uislamu? Kwa nini tunaishi tunajisahau wajua Allah? Tutakuwa na hali gani hiyo siku ya kuondoka? Kinachoniliza mimi, walakini abki ala bu'di safari, kinachoniliza mimi msafara ni mrefu, wa qillati zadi, halafu sina pamba ya safari, eti ya kujiandaa. Sahaba amepokea mafundisho hadithi chungu tele, watu wa Allah, analia eti ya kujiandaa. Mimi na wewe wafanya furugu, wafanya maasi, wala hatuna uoga ndani ya nafsi. Wajua Allah, wa qillati zadi, na sina pamba ya safari. Kisha anaendelea anasema, wa ana asbahtu fi suudi mahbutatin ala jannatin au nar, kisha ninajiona kwamba mimi niko napanda mlima halafu nitateremkia baina ya pepo na moto. Nikiteremka katika huyo mlima, mbele yangu kuna pepo na moto vinanisubiri. Wala adri ila ayatihima yu'khadhu bi, kinachosikitisha sijui mimi nitachukuliwa nipeleke wapi, sijui nitapelekwa peponi, sijui nitapelekwa motoni. Waja wa Allah, huyu ni sahaba. Tutamalizia na shairi ndugu zangu, ndefu kidogo, lenye mafunzo yaliyokuwa makubwa. Mshairi anasema tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila al-fajri fakam min fata amsa wa asbaha dahikan وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري فكم من صغير يرتجى طول عمرهم Waqad udkhilat ajsamuhum dhulumata alqabri wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha وقد قبضت أرواحهم ليلة القدر وكم من صحيح مات من غير علة وكم من عليل عاش حينا من الدهر. Msikilize shairi, anasema tazawad min at-taqwa, Muislam jipambe kwa ucha Mungu, jiandae kwa ucha Mungu, fa innaka la tadri, kwa kuwa wewe hujui, idha janna lailun, usiku ukiingia, hal taishu ila alfajiri, hujui kwamba utafika alfajiri. Fakam min fata, vijana wangapi ndugu zangu, amsa wa asbaha dhahika, unamwona jioni anashinda ana furaha, asubuhi anaamka na furaha. Waqad nusijat akfanuhum, waqad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri, ameshinda na furaha, amelala na furaha, kumbe sanda yake iko inashonwa, hajui kwamba kesho ataingizwa ndani ya sanda. Wa huwa la yadri, yeye hana habari, anaendelea tu anasa za mipira, anasa za sinema, anasa za miziki, hajui kumbe sanda panabakia dakika, sanda iko inaandaliwa. Wallahi, wa kam min sigharin yurtaja tula umrihim, watoto wangapi ndugu zangu ambao walikuwa na tamaa ya kwamba wanataraji wataishi muda mrefu, bado tungali wadogo, bado tungali wadogo, lakini waqad udkhilat ajsamuhum dhulumata alqabr, ghafla wanajikuta miili yao imeingizwa katika giza la kaburini. Wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha, harusi ngapi zimejiandaa waja wa Allah, watu kwa na mme wanaandaa sherehe, kwa na mke wamejipanga vizuri, anakwenda mme anamchukua baba harusi, haya yametokea, wanakwenda na kortezi, waliofika kwenye kilalo, kumbe kilalo kishaharibika. Baba harusi, mama harusi na wenye kuwashindikiza wote ndani ya maji, hakuna aliyenusurika. Kam min arusin zayyanuha lizaujiha, harusi ngapi wamejipamba kwa ajili ya waume zao, kwa ajili ya wake zao watarajiwa. Waqad qubidat arwahuhum lailatal qadri, lakini ule ule usiku ambao ndio utakuwa usiku wa harusi na sherehe, watu wanaondoka duniani. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, na ni wangapi wazima wamekufa bila kuumwa? Wangapi? Watu wanajidanganya leo eti nimefanya examen generale kwa mganga, wamenifanyia vipimo vyote, nimeonekana sina matatizo. Unajidanganya wewe. Kam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi watu wazima, mtu anatembea barabarani anakuwa anaanguka anaondoka. Wa kam min alilin, afu ajabu iliyoje, wangapi wagonjwa wako mreanimation, wako mreanimation, hawajui wa kuingia wala wa kutoka. Kila mwenye akimtazama ukimuuliza anakuambia ni wa Mungu tu. Ndio lugha ya watu wasiojua kutumia maneno, ni wa Mungu. Basi angesema basi hata ni wa Allah. Sasa mbele alikuwa ni wa nani? Yani mtu watu wameshakata tamaa, hajui wa kuingia wala wa kutoka. Kam min alili, ni wangapi wagonjwa wamezidiwa kabisa, lakini asha hinan min ad-dahri. Watu wanasema kama hatakufa leo jioni atakufa usiku. Usiku ukifika basi naweza usiku hata umaliza. Usiku ukimalizika mchana hatoshinda. Mchana ukipita usiku, la siku zinakwenda, yupo tu na mbomboni zake na hali yake nzito ya kutojua anaingia na anayetoka, lakini siku zinakwenda, wazima wanaondoka. Wajua Allah, alkayis man dana nafsahu, wanasema wahenga kwamba mwenye busara ni yule ambaye anaiongoza nafsi yake, anaiongoza nafsi yake. Man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, kisha akatenda matendo yatakayomfaa yatakayomsaidia baada ya kufa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.